Zangu kumtumikia Mungu wa kuangalii ni mama sana, ni mdogo sana, ni kama umezeeka hivi. Hapana, tutawale madhabahu.
Wow.
Wanawake wengi kwenye Bible ndo walifanya mambo makubwa, walishangaza dunia.
Ehe. Yeah.
Kwa hiyo hapo ulipokaa, simama afu tuishangaze dunia.
Ehe.
Kuna uwezekano mkubwa sana wa kutoka katika nguvu ya mwanamke.
Okay.
Yeah.
Jamani, au kupata changamoto kwenye kuinuka, kwa maana unajua ni kazi.
Changamoto, changamoto.
Uoga uoga hivi kwamba hii siwezi kuimba, sijui nini. Kwanza tu wajue kama ni mwimbaji jamani, ni mwimbaji. It's obviously kwamba ni mwimbaji.
Yes, mimi ni mwimbaji.
Ko hujawahi kupata zile za naogopa, ukikupa ulead, oh my gosh, siwezi?
Hizo mambo, hizo situation nahisi hazikunitokea kivile kwa sababu nimelelewa na nimekuwa huko.
Okay.
Kwa hiyo ule uofu hofu kwamba jamani napewa ni lead. Siwezi jamani, maana unajua sisi tumeanzia kwenye kwaya kwaya kule.
Yeah, nakuelewa.
Mpaka uingie praise lazima uimbe kwaya kwanza.
Asante.
Kwa hiyo kule kwenye kwaya kwaya kule nilikuwa napewa na mimi, yani nisipopewa unajua ule moyo unauma. Kwani sijalead, kwani yani hivyo, kwa sababu kitu kiko humu ndani nashindwa, yani nashindwa kukinyamazisha.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikikosa vile vinafasi nilikuwa nasikia maumivu sana, naumia.
Sasa kuna watu ambao wakipewa hiyo nafasi, siwezi, nasikia jamani, can you just do it for God?
Hizo excuse hizo ndo zinakufanya wewe.
Yani fanya. Wanazidi kushuka.
Yeah.
Fanya kwa ajili ya Mungu jamani, amekupa hiyo sauti. Can we just tuendelee kufanya?
Yes.
Mimi natamani sasa hapo, unajua wanaweza kusema huyu dada anaongea sana, mbona hatuna uhakika kama anajua kuimba. Tupe wimbo wowote ambao unakujia hapo kwamba wajue kwamba kweli tunachokiongea hapa hatutanii. Aha.
Nataka niimbe kawimbo ambacho najua katatuinua inua fulani hivi.
Okay.
Kwako hakuna hasara, sijapoteza muda, nitakaa daima. Wewe wanifaa nakupa sifa, mfalme wa wafalme, tena Bwana wa vita, mara mia umenipa na
Uzima.
Je, ni nini kitanitenga na wewe, tena mbali na wewe?
Hakuna, hakuna.
Bwana wewe ni namba moja, namba moja, namba moja, namba moja.
Yesu namba moja, namba moja, namba moja.
Yesu namba moja, namba moja, namba moja.
Yesu namba moja, namba moja, namba moja.
Oh,
Oh, oh, oh, oh, oh.
like that, like that.
Hey, oh my God. And I'm so happy. Like, jamani wadada tuchangamke tu. Oh my God. Yani I feel like jamani, sijui nisemeje. Yani ngoja niwaambie kitu, katika kuimba kuna vitu vingi sana, hasa mwanamke akisimama kuimba. What I know, kwenye Biblia wamesema kwamba wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Kwa hiyo yani kama mwanamke amekubali kusimama, yani it's more than three people au more than four people ambao wanaweza kufanya kitu ukakifanya wewe peke yako.
Yes. Yeah. Kujiamini tu.
Yani yeah, jamani, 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 be you. Okay, mimi natamani kujua umetoka kwenye kwaya, ni nini ambacho kilikufanya uanze kujifeel kwamba ninaweza kuwa kwenye praise team, ninaweza kulead, ninaweza kufanya hata unaweza ukaamua nikaanza kuimba mwenyewe binafsi, si unajua kuna hizo.
Nianze kwanza kwa kusema nashukuru Mungu kwa kunipa hichi kipawa ambacho kiko ndani yangu. Najua ni Mungu amekiwekeza kwa sababu toka nikiwa binti mdogo kabisa, na mimi sikujua, lakini my mom aliniambia kwamba mwanangu, toka ukiwa tumboni nilikuwa nasema wewe utakuja kuwa mwimbaji mkubwa, utakwenda kuitumikia madhabahu.
Wow, wow.
Kwa hiyo
Asante mama.
so mami alikuwa ana create kabisa nikiwa tumboni. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anajua mimi nitakuja kuwa mwimbaji, nitazaliwa nikiwa mwimbaji, alikuwa anaimba na mimi, anacheza na mimi.
Okay. Wow. Okay.
Yaani vile vitu vya madhabahuni alianza kuvifanya toka nikiwa.
Ukiwa tumboni.
Hiyo ni story ya mama ambayo amenipa.
Wow.
Kwa hiyo nimezaliwa na Agano la Mungu na mama. Yaani maagano yao mimi ndo niko hivi nilivyo leo.
Wow.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuwa wakati huo nimezaliwa nikaendelea kukua.
Okay.
Mama alikuwa mwimbaji.
Wow.
Kwa hiyo alikuwa ananibeba tunaenda kwaya, ananibeba tunaenda praise. Kwa hiyo kule kule Mungu anaendelea kukikuza kile kilichonenwa.
Wow. Kile kitu. Okay.
Kwa hiyo nikawa nakuwa taratibu, nakuwa taratibu, napiga makelele kwenye praise. Unajua zile kelele za yes!
Yeah,
Concentrate na kile wanachokifanya.
oh, unafanya ya kwako.
Lakini kumbe vile vitu vilikuwa vinaniimarisha mimi.
Okay.
Vilikuwa vinaniinua mimi. Kwa hiyo baadaye nikajikuta nimejiunga kwaya ya watoto. Mama akanihimiza, nenda kaimbe na watoto wenzako. Kwa hiyo ikabidi sasa nianze kuwa kwaya ya watoto.
Okay. Mwimbaji.
Kwaya ya watoto, kwaya ya watoto, Yesu ni pendo na watu.
Yeah.
Ya, tukawa tunazimba zile, tunaimba, tunaimba. Nikajikuta sasa mimi ndo napewa majukumu ya kushika maiki mbele.
Thank you.
Yaani ile tunakuwa watoto wengi, wanachaguliwa wawili watatu.
Okay.
Sasa na mimi nikawa ni mmoja wapo. Haya, mkinyia mkionesha vitendo huku, dada Miki na huyu na huyu na huyu watakuwa wanaimba.
Wow. Wanaimba.
Kwa hiyo sisi ndo tunakuwa Mungu ni pendo.
Jamani.
Tunaongoza sasa tu.
Okay, okay.
Kwa hiyo zile pia zilikuwa ni hatua za mimi kufika hapa nilipo.
Kuendelea kukua. Okay.
Yes. Tumetoka hapo Sunday school, Sunday school. Nikajikuta sasa na ule Sunday school wangu naimba kwa watu wazima.
Wow.
Kwa hiyo sasa kwa watu wazima ikaona kwamba nina kitu. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa naenda na mama, siwezi nikabaki nyumbani.
Okay.
Nimezaliwa wa kike peke yangu. Kwa hiyo alikuwa ananibeba, tunaenda, tunafanya mazoezi.
Wow.
Kwa hiyo akajikuta sasa, haya basi, ilikuwa ni kuna kipindi cha kurekodi rekodi. Basi awepo watoto pale sijui watatu wangapi wacheze step. Niko vizuri?
Okay. Kwenye step. Oh my God.
Oh my God. Niko vizuri sana, namshukuru Mungu. Kwa hiyo tukachaguliwa pale tunacheza step nini na nini.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia pale kwenye ile recording ya kwaya ilikuwa inaitwa Asaph Choir.
Okay.
Kuanzia hapo
Ukawa unaenda tu.
ika sasa ndo mwana praise, mwana praise. Nikikosa praise natafuta. Kwani huja praise? Sasa utoto mwingi na watu bado watu wazima wananihitaji huku.
Jamani. Michezo.
Yaani ikawa sasa vile yani zile imiza imiza zile zikawa zinaendelea sasa kunipigisha hatua kwamba utakiwa ufanye hivi, unatakiwa ukae kwenye position hii, wewe ni huyu, wewe ni huyu. Kwa hiyo zikawa zinanichonga.
Okay. Wow.
Mwishowe nikawa mwanakwaya sasa, mwanakwaya kabisa wa kushika mic.
We.
Imba imba imba. Japokuwa kulikuwa kuna vipingamizi fulani. Mambo hayo yapo kwenye kwaya unajua eh.
Hayo yapo, yapo sana sana yapo.
Kwa hiyo tulikuwa ni wamama karibia wote yani. Wababa sijui walikuwa wawili sijui watatu. Yaani
Okay, nakuelewa. Nakuelewa.
hivyo tukaendelea hivyo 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 mpaka mwisho nikaingia praise. Maana praise ni process nyingine kabisa.
Okay. Yeah, nakuelewa.
Tukatoka kwenye kwaya sasa tukaingia praise. Praise ndo nikawa leader wa praise team.
Okay.
Yani hivyo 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 yani hivyo yani katika hizo hatua zote zilikuwa zinanishape nije kuwa hivi nilivyo Mickness sasa hivi.
Okay.
So narudisha utukufu kwa Bwana kwa kweli.
Yeah, hilo ndo kubwa. Yaani kiukweli historia yako ni inafurahisha, yani okay, kuna ile issue ya unajua uimbaji wa zamani na uimbaji wa sasa hivi ulivyo. Kwa mfano labda najua nyimbo ulizokuwa unaimba wakati wa kwaya, sasa hivi unaweza kuona kwamba kama vile kuna sehemu tutakuwa tunaimba hivi yani, au tutakuwa tunafanya hivi, si unajua kuna hizo. Alafu pia hata praise unakuta walivyokuwa wanaimba nyimbo za zamani like tutakuwa tunaimba kama hivi tunavyoimba sasa hivi. Hizo changamoto hapo katikati uliwezaje kwenda nazo?
Kwenye praise
Yaani kuna vile uimbaji wa kipindi wakati unaendelea kukua na uimbaji wa sasa hivi kuna utofauti mkubwa sana. Maana najua hapo ni miaka ya maana utasema miaka 2003 na 5 na 7, alafu kwanza 2012 na 11 hapa muziki ulivyoanza kubadilika. Aha.
kiukweli ni muda mrefu sijarudi kwenye kwaya ya Asaph, ila naamini mambo yanafanya na kwaya za sasa hivi ni different kabisa na kwaya za zamani.
Okay. Okay.
Kwa sababu kuna zile tu ha, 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 unazifahamu?
Yeah, inaelewa.
Ya, sasa hizo zilikuwa ni kipindi hicho, yani hizo lazima ziwepo, yani unajua eh? Yani kuna tungi zile ambazo yani zilikuwa zikitungwa ndo zinaonekana na roho anashuka kabisa, yani roho alikuwa bagui ni anashuka kabisa.
No. Okay. Anashuka vizuri.
Yani unamwambia shetani nakupiga na mawe, lakini Roho Mtakatifu anashuka.
Anashuka.
Kwa hiyo utandawazi umetuleta hapa tulipo. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu Kila siku mziki unaendelea kutanuka, mziki unaendelea kuwa mpana, vitu vinaendelea kuongezeka kwenye mziki.
Okay.
Sasa hivi kuna mambo ya scale, usipoweka scale wewe sio mwimbaji. Unaelewa?
Yeah, ni wa ajabu sana.
Lakini zamani kulikuwa hamna scale na Roho Mtakatifu ni Yule yule anashuka kabisa, lakini tunamshukuru Mungu ambaye ametusimamisha hapa kwenye scale hizi.
Alikuwa anashuka. Nataka nijue wimbo wako wa kwanza kuimbisha kwenye praise, the first day, natamani kujua yani uliimbisha wimbo gani? Ninataka nijue yani.
Hilo swali gumu, ila nakumbuka, ngoja nivute picha kidogo.
Au katika wimbo ambao unaukumbuka uliwahi kuimbisha enzi hizo, wakati ndo mwanzoni mwanzoni tena na wakati umeshaanza kuzoea praise hapo mwanzoni mwanzoni.
Ehe, mimi sikuwa complicated sana.
Huo wimbo najua.
Nyimbo zangu zilikuwa ni zile za kawaida tu, ehe, za kutengeneza koo. Wimbo nilikuwa naupenda sana toka utotoni, toka kule Sunday school.
Kwenye Sunday school.
Ni wimbo unaimba "Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ainuliwe, Ainuliwe Bwana Yesu ainuliwe kwa matendo yake Bwana Yesu
Sasa naelewa kwa nini napenda kucheza. Ainuliwe wetu leo. Bwana wa Ainuliwe Mungu wetu leo. Ainuliwe Bwana wa mabwana.
Yeah, ainuliwe Mungu wetu leo, yeah, ainuliwe Bwana wa mabwana kwa yale ametenda kwetu, yanashangaza, yanatisha kama nini. Ainuliwe, upendo wake kwetu ni wa ajabu sana. Yeah, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ainuliwe Bwana ainuliwe,
Ainuliwe Mungu wetu leo. Ainuliwe Bwana wa mabwana.
Yeah, ainuliwe, ainuliwe, ainuliwe Bwana,
Mungu wetu leo. Ainuliwe
oh, Bwana wa mabwana.
Oh my gosh, jamani. Sasa naelewa kwa nini unapenda kucheza. Yaani naelewa maana hapa kinachofuata baada ya hapo ni kivumbi. Alafu usiombe uwe mkutano na yale majani. Yaani I say we understand and tulikotoka. Sijui vijana wetu kama mnaelewa haya mambo. Yaani kiukweli mimi nafurahi. Yaani nikikumbuka enzi hizo, okay. Miaka hiyo ulikuwa unapenda huo wimbo. Sasa hivi ni wimbo gani ambao yani ikifika tu kuuimba you feel like yani Yesu huyu hapa?
Okay. Wimbo ambao nauelewa sana.
Mike, Mike, Mike.
Yay. Okay. Sorry. Wimbo ambao nauelewa sana kwa sasa hivi sio wimbo ambao ni mpya wa kisasa kivile, ila ni wimbo ambao nauelewa tu, ni mzuri kwangu, naupenda sana.
Okay.
Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri, heri ni jina, heri, heri ni jina, ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, Woo. Heri ni jina la Yesu. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni
Ni wewe,
Ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe.
Wewe Bwana.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe
Oh, kimbilio letu.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana.
Unayetushika mkono ni wewe.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana.
Kimbilio, msaada wetu.
Ni wewe Bwana.
Hakika ni wewe.
Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Ni wewe Bwana.
Hale, hale, hale.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana.
Thank you, Lord.
Oh, jamani. Okay. Nilikuwa natamani tuwe darasa kidogo kwa sababu unajua kuna watu wanapenda kuimba lakini hawajui kulead, hawajui kuvaa wimbo. Unaelewa ni kwamba yani anaimba kama yani ndo Mungu huyo hapa yani, unaelewa zile. So tupe darasa kidogo kwamba kwa sababu kuna watu wanaogopa, hawawezi au wanatamani lakini hawawezi kufanya. Natamani tupe darasa kidogo.
Sio mwalimu ila
vile ambavyo unafanya.
Ya kwenye uwepo wa Mungu kuna mengi sana, yani kuna mengi sana ambayo kwa fikra zetu ni vigumu sana kuyaelezea.
Okay.
Lakini unapopewa fursa ya kuingia madhabahuni na kushika maiki kama nilivyoshika hivi, uwapeleke watu kule kule Goligota kule ambapo Bwana Yesu alitoa mizigo yetu.
Yaani wa kwanza.
Ya sio kirahisi sana kama wanavyokuwa kwenye mazoezi mnapiga kelele na mwalimu, sio rahisi kihivyo. Kwa hiyo first of all kunahitaji maombi, kunahitaji kumtafuta Mungu sana before hujaingia madhabahuni, usikurupuke.
Okay.
Madhabahu iliua watu wengi sana. Kwa hiyo sisi kama waimbaji kuna namna tunatakiwa
Tujitune.
Yes, tujitengeneze kabla tujafika kwenye madhabahu, maana hapo kwenye madhabahu ndo kuna majibu yetu, ndo kuna kila kitu tunachokihitaji. Wale watu wamekuja kwa ajili ya kukutana na huyo Mungu ili
Watu wamekuja na makwazo yao.
Yes, yani wanatamani kupata tumaini jingine. Kuna wengine wamekuja wamevunjika mioyo, kuna wengine wameachwa, kuna waliokataliwa, kuna waliopoteza waume zao, wake zao, watoto. Kwa hiyo wewe una fursa kubwa sana kumtoa yule mtu katika hiyo situation. Kwa hiyo usichukulie simple, usichukulie mzaa, usichukulie kwamba it's okay nitaenda kupiga pale pambio zangu mbili, nitapiga worship zangu kama tatu hivi. No, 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 no. Kumbuka kuna watu ambao wanatamani kukutana na huyo Mungu ambaye wewe uko hapo madhabahuni kwa ajili yake. So kuvaa husika ni kitu cha muhimu sana. Vaa husika, Roho Mtakatifu akiwa ndani. Yaani uwezesho wa Roho Mtakatifu ndo kila kitu rafiki yangu. Kwa sababu bila Roho Mtakatifu utakuwa unatembea tu peke yako. Kwa hiyo kama ukiwa na Roho Mtakatifu, simple, simple, simple. Simple.
Wow. Hicho ndio kitu ambacho tunasahau, tunaandaa sana makoo yetu, tunaandaa vitu vingine, tunasahau kwamba tunatakiwa tupige goti, tujae neno, tufanye vizuri kwa ajili ya Bwana. Mimi natamani unipe wimbo wa mwisho ambao kiukweli unaweza kuwa unaupenda, unaweza yani mwimbaji yote ambao unapenda wimbo wake, unaweza ukatupa hapa mmoja.
Oh my Lord. Unaweza, unaweza Bwana.
Unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Unaweza.
Bwana unaweza wewe.
Unaweza.
Unaweza Bwana.
Unaweza.
Yaliyoshindikana kwako.
Unaweza.
Unaweza Bwana.
Unaweza.
Ulitenda jana.
Unaweza.
Unatenda leo.
Unaweza.
Utatenda kesho.
Unaweza.
Unaweza Bwana.
Unaweza.
Unatosha Bwana, Unatosha wewe, unatosha Bwana, Ah, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, Yaliyoshindikana wewe unaweza Bwana, Hakika unaweza wewe, Unaweza Bwana, Yesu unaweza Bwana, Unaweza Bwana, Yaliyoshindikana Bwana unaweza, Kwa wakati sahihi Bwana unatenda, Mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu Bwana, Mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu,
Unatosha. Unatosha. Unaweza. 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 Mwaminifu. Mwaminifu.
Mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu wewe, Ukivaa vazi lako la hukumu, Mwaminifu wewe, wahukumu kwa haki, Mwaminifu Bwana, Mwaminifu Bwana, Oh, mwaminifu wewe, Ukisema umetenda, Mwaminifu, mwaminifu Bwana.
Mwaminifu. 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 Mwaminifu.
Hey.
Oh my goodness, jeez. Jamani, yani kwa kweli mimi nimefurahi sana kuwa na wewe Mickness. Asante kwa muda wako. Mungu akubariki sana na akumbuke kazi yako.
Thank you too.
Tunatamani kupata nyimbo zako. Yeah, tunatamani uanze kuturekodia, tunatamani. Kwa kweli.
Msijali, Vitu vinapikwa, vitu vinapikwa, vitu vinapikwa, msijali kabisa. Yaani jiandaeni katika hizi siku za usoni, jiandaeni. Niko vizuri, nimeshaweka vitu studio, nataka.